Sasa blaza, naomba kwanza uanze kwa kujitambulisha majina yako yote matatu, mashabiki zako wanakutambua kwa majina gani, majina yako ya kwenye NIDA, unaishi wapi na unafanya nini? Watu wangetamani kujua tafadhali.
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya pekee, lakini pia nishukuru media na vile vile nishukuru mashabiki zangu. Kikubwa zaidi nimshukuru mamangu mzazi Kizaa Chema. Kwa majina naitwa Maege Filipo Peter. Kazi yangu wengi kama wanavyonifahamu, mimi ni masuala ya furniture, lakini pia mambo ya utangazaji wa mpira, na kwa sasa fursa nzuri zaidi ni Bongo Movie, ndo target yangu kubwa sana. Ya, na movie nyingi kadha wa kadha ambazo zimeruka hewani ndani ya Chato na nje ya Chato pia. Kwa hiyo wengi wananifahamu kwa majina yangu kama nilivyojitambulisha awali.
Ya, huko kwenye movie zako ni ngapi ni ngapi, tunakuja huko, sio na haraka. Sasa kitu kingine ambacho tungependa kutambua kutoka kwako, umeanza lini labda katika hizi shughuli zako za uigizaji, hizo za furniture tuziache kidogo, kwa sababu sisi tunadili na tasnia, vipaji na waigizaji. Tungependa tu tujue umeanza lini mambo ya kuigiza, pia utatuambia una filamu ngapi mpaka sasa hivi. Tungependa kutambua tafadhali.
Kwenye uigizaji ni kwenye tamthilia nimeingia muda mrefu sana, kwa sababu ilikuwa ni mwaka 2006 kama sikosei, niko darasa la 4 ya shule ya msingi. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mahafali hafali shuleni pale, nilikuwa napanda stage naburudisha. Lakini pia nilikuwa na ndoto za kuweza kufika mbali zaidi. Na kazi yangu ya kwanza nilifanya nikiwa ndani ya Kahama. Hiyo kazi ilitambulika kwa jina la Uwezo Wangu. Lakini hiyo kazi haikubahatika kufika popote tofauti na ule mtaa ambao tulikuwa tunaishi pale Kahama. Ya, ilikuwa ni mwaka 2007 ndo kazi yangu ya kwanza iliruka hewani. Lakini nimekuja kufanya kazi ya pili, nilikuja kuifanya nikiwa ndani ya mji wa Chato. Hiyo kazi ilikwenda kutambulika ni bora nitangulie mimi. Ya, na kwa hiyo watu wengi waliweza kuifuatilia, lakini kwa kipindi kile sasa hatukuwa serious na kile tunachokifanya kulingana na mazingira tuliyokuwepo. Lakini mwaka katikati hapa tulikuja kukaa kimya mwaka 2010 kama sikosei, nikuja kufanya movie ya pili ndani ya mji wa Chato hapa hapa, iliyokwenda kujulikana kwa jina la Zawadi ya Mzimu. Hii movie bro, hii movie kusema na ukweli ilinipeleka sehemu fulani, lakini ilinitesa sana kwa upande wangu mimi, sababu kwanza ni filamu ambayo sikuwa na maandalizi mazuri. Yaani niseme ni kama nilikurupushwa, lakini nilikuja kufanya vizuri zaidi ya kazi ambazo nilikuwa nimeshazifanya huko nyuma. Yeah. Mwaka 2016 nilikuja kufanya kazi ya tatu ndani ya mji wa Chato hapa hapa. Hiyo kazi ilikwenda kujulikana kwa jina la Lini Nitakuwa. Kwa hiyo baada ya hiyo kazi, hii kazi haikufika popote bro, na tuseme tu iliishia kwa watu mtaani. Ikabidi nikae kimya tena kama mwaka mmoja hivi. Baadaye nikahitajika kwenda Mwanza. Mwanza pale nimefanya kazi kama mbili. Kazi ya kwanza ilikuwa ni tamthilia. Hiyo tamthilia iliruka mpaka Star TV. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo watu walinipigia pigia sana simu na nini, lakini nilikuwa bado nipo kwenye malengo mengine. Na kazi ya pili nimefanya huko huko Mwanza pia. Hiyo kazi ilikuwa inaitwa Peruna. Hiyo Peruna ni kazi ambayo pengine pia naweza kusema ilifanya vizuri kiasi chake, kwa sababu baada ya hiyo kazi, tamthilia ya kwanza iliyopita ile ilipokuja kuja hii ili kidogo ilifunika ile ya mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kazi ambazo pengine mimi nilikuja kujivunia.
Bana, safi sana. Kumbe CV yako ni kubwa sana, kwa sababu umenitajia mwaka gani filamu hii, filamu mbili Chato, filamu umeenda hadi Mwanza. Ndio maana kwa Chato hapa una jina kubwa sana. Mimi natembea sana huko mtaani nikiwa nawauliza ni msanii gani anawavutia kwa hapa Chato, jina lako limekuwa likitajwa sana, Maege Maege Maege. Sasa twende kwenye changamoto, labda ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo ukiwa kama mwigizaji mchanga unayechipukia ila mwenye jina lako kubwa hapa town? Ni changamoto zipi, labda kwenye mambo ya location, labda ni madirector au ni mambo ya budget, financial, unajua mambo kama hayo. Yaani labda wewe changamoto yako kubwa ni ipi? Hebu tungependa kujua na mashabiki zako pia wangependa kujua huyu msanii wetu anapitia changamoto gani, ili pia labda unaweza kukutana nao siku moja wakakusaidia mchango, hata kama sio wa kifedha, inaweza kuwa mchango wa ushauri na mawazo. Ni changamoto zipi hizo? Hebu tuambie.
Upande wa changamoto bro, ni changamoto nyingi sana. Kwanza cha kwanza ningeanza ndani ya familia yangu. Kwa hiyo Kwenye familia yangu kidogo mamangu mzazi ndo alikuwa mtu wa kwanza anayesupport kipaji changu. Lakini kwa upande mwingine kuanzia maanko, mababu walikuwa ni watu ambao hawaelewi kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo walikuwa kidogo wanaweka pingamizi na nini. Lakini baada ya baadhi ya kazi kadhaa ambazo zimeruka hewani na wenyewe wamezitazama, na baada ya kupata elimu kidogo akaona kweli kitu ambacho nakifanya sio uhuni, kwa sababu walikuwa wanachukulia sanaa ni uhuni. Kwa hiyo baada ya hapo kwanza nilipata tabu sana upande wa kuelimisha, na ilifikia mahala mamangu mzazi mpaka akawa kama vile anataka kudharaulika kwa kitu ambacho nakifanya. Lakini ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuniambia nisikate tamaa mwanangu, kaza, ipo siku Mungu atakuona na talenti yako itafika mbali zaidi. Hizo ni changamoto mojawapo ambazo nilizipitia kwenye upande wa familia zangu, lakini pia changamoto ambayo naipitia kwa mashabiki zangu na ndani ya kazi ni uandaji wa kazi, kwa sababu kuna kitu kinatoka, kwa sababu mimi sijawa na production yangu binafsi, tu unafanya kazi chini ya mtu. Kwa hiyo kuna watu wanatamani waone kitu fulani. Sasa hicho kitu huwezi ukakifanya kwa sababu pale unafanya kazi kwa sheria na mkataba. Kwa hiyo unapoenda kufanya kile kitu, ukiangalia maoni ya mashabiki huko wanataka kitu hiki, alafu ukienda kwenye production na kukaa chini na management yako unakuta wameandaa kitu kingine, alafu kikaa nao mezani labda pengine kuwashauri tufanye nini, inakuwa ni watu ambao kwa sababu wewe uko chini unatakiwa uwe mpole. Ya, ni changamoto mojawapo. Lakini pia changamoto zingine labda ni changamoto zingine bro ni upande wa wanawake. Yeah. Kwa sababu usipokuwa na moyo wa kujizuia bro, kwa kweli kazi kuna wakati inaonekana uhuni, kuna wakati inakuletea kitu fulani hivi. Kwa hiyo na nakuwa ni mtu wa kujizuia kwa sababu mimi na familia yangu na mke na mtoto mmoja.
Ah, da. Ebana, ni very impressive story na imekuwa hivyo kwa jamii yetu ya Kitanzania. Jamii yetu ni jamii ambayo bado inaamini sanaa ni uhuni, ni kupoteza muda, ni kukosa kazi ya kufanya, lakini sio kweli. Sanaa ni ajira, ni kazi kama kazi zingine. Sasa labda kitu kingine ambacho ningependa kujua kutoka kwako, mwanzoni umenitajia kwamba una fani tofauti tofauti, ndo kama hivyo sanaa, ufundi wa furnitures. Unamuona Maige yupi? Yani huko kwenye sanaa sana au unamuona Maige kwenye furniture sana? Yani wewe unajiona kama wapi umejipata, kwenye ufundi au kwenye uigizaji au sanaa kwa ujumla? Unajiona wapi?
Kwangu mimi najiona kwenye sanaa kwa sababu kwa nini nasema najiona kwenye sanaa? Hii issue nilikuwa nao toka nikiwa bado mtoto mdogo. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto ya kukutana na wasanii kadhaa kadha wa kadha. Na hii ndoto imenisumbua sana kwenye maisha yangu. Ilifikia mahala mpaka mama mzazi nikamuelezea, bwana mimi kuna kitu hivi na hivi na hivi, akanambia kuwa mvumilivu. Kwa hiyo kwenye upande wa furniture kidogo nilikuwa natafutia mtaji wa kuweza kufanya kile ambacho nataka nikifanye. Na baada ya kupata mtaji ndo kama watu wanavyoona sasa hivi na kitu ninachokifanya, lakini kulingana na mazingira niliyopo kwa sasa hapa ya kuna kitu imenibidi nikae kimya kwanza baada ya kutoa hii kazi ya Anguko Langu. Maana kuna Penzi la Usaliti ambayo pia imeleta gumzo mjini, lakini baada ya hapo kuna imeleta gumzo zaidi ni Anguko Langu ambapo pia ilifanywa uzinduzi katika maeneo ya Twins Garden. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona sasa hivi nimeingia kwenye ule muhimili ambao mimi nilikuwa nautaka. Kwa hiyo ndio maana imenilazimu sasa ni yani iwe isiwe lazima nibadilishe mazingira.
Oh, yani umeamua sanaa yako iwe ni kazi rasmi. Eh bana, kuna kitu cha kujifunza hapa. Kwa sababu gani? Ndugu yetu Maige hapa ametuambia changamoto alizozipitia, watu walimkataa, familia yake, lakini baadaye walikuja wakaelewa kwamba ni katika kujaribu kutimiza ndoto zake, au vipi? Heshima ziende kwa mama mzazi. Siku zote mama amekuwa ni watu wa kwanza kutusapoti. Kwa hiyo basi, kitu pekee ambacho unatakiwa kifanye kwenye maisha yako, jitahidi sana kusimamia kile unachokiamini. Kwa hiyo nirudi kwa ndugu yetu Maige. Kila msanii anapokuwa anafanya tasnia yake, kuna kitu nyuma kimemsukuma kufanya ile sanaa yake. Wewe pia kama mwigizaji uliyeamua sanaa, kitengo cha uigizaji, ni msanii gani ambayo ulikuwa inspired na yeye? Inamaanisha role model wako ambaye alikuinspire, yaani ulikaa kwenye TV ukamwangalia anavyopiga sini zake, anavyo act, anavyoigiza, ukasema da, one day I want to be like this man, you know what I'm talking about. Sasa wewe ni msanii gani ambaye anakuvutia sana kwenye uigizaji wake na siku moja unatamani kuwa kama yeye?
Unajua bro, hii ni Tanzania. Wasanii wote wa Tanzania mimi nawapenda na nawaheshimu sana kwa kazi wanazozifanya.
Lakini mimi huwa napenda kuzungumza ukweli kwenye maisha yangu siku zote. Msanii ambaye nilikuwa namfuatilia sana kazi zake ni marehemu Steven Charles Kanumba. Yani huyu ni moja kati ya wasanii ambao pengine wamesukuma moyo wangu kuingia kwenye tasnia, na ndio maana hata mwenendo wangu ukiangalia kazi zangu wengi wananiambia kwamba da, mwanangu mbona kama unaenda kwenye mienendo ya Kanumba? Yani kwa sababu yani ni msanii ambaye nilitamani sana kufanya naye kazi na kufika mbali, na pia ndoto ambazo zilikuwa zinanijia kwenye maisha yangu alikuwa ni yeye. Yeah, kwa hiyo nisikufiche bro, kwenye maisha yangu hakuna msiba uliniumiza kama wa Kanumba. Yeah.
Ah, pole sana, pole sana.
Ndio hivyo, lakini ndio hivyo kwa sasa tena nimekuja kujifunza na kuona Watanzania wanajitahidi sana upande wa uigizaji, hususan sasa hivi tamthilia kama Jua Kali Uba. Napenda sana kumfuatilia kwenye Uba JB, lakini pia kwenye Jua Kali napenda kumfuatilia sana Gabo Zegamba. Yeah, lakini simaanishi kwamba wasanii wengine hawafai. Wasanii wa Tanzania wote ni wazuri.
Ya, kwa sababu pia hata mtaani kuna maneno mashabiki wanasema kwamba Kanumba alikufa na Bongo Movie yake, lakini sio kweli. Kanumba amekufa kama binadamu, ni lazima kila mtu afariki, lakini haimaanishi mtu mmoja akifa basi tasnia nzima imekufa. Mfano mzuri naweza nikakupa. Sasa hivi Azam TV imekuwa ni media ambayo ni supportive sana kwenye mambo ya sanaa, kwa sababu wananunua tamthilia kwa shilingi za Kitanzania hadi bilioni 1. Kwa bilioni 1 unaweza kuona kiasi gani ni pesa ndefu sana ambayo inaweza kukubadilishia maisha yako kupitia ile sanaa ambayo watu wengine walikuwa wanaikataa, wana crash down. Kwa hiyo sanaa kama sanaa ni kitu ambacho kinaweza kikakubadilishia maisha yako na maisha yako yakawa very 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 clear. Kwa hiyo basi, kwa kumalizia, labda tungependa tujue wewe umepanga nini kufanya cha kitofauti kwenye tasnia ya Bongo Movie, hasa ukilinganisha na jina lako lilivyokubwa. Umefanya kazi nzuri, zimeenda mtaani, watu wanakufahamu. Wewe unaona mapungufu yapi ambayo wewe kwa ujio wako unataka kuyabadilisha ili kuboresha na kukuza tasnia yenu ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania au bara la Afrika kwa ujumla? Ni kitu gani unapenda kukibadilisha kama msanii?
Napenda sana kufuatilia kazi za Kinigeria. Nafuatilia za Tanzania, lakini napopata wasaa mzuri nafuatilia za Kinigeria. Afrika ni Tanzania na Nigeria. Kwa sababu ilizoeleka Kanumba alipofariki ndo hivyo mambo amepotea, amefanyaje. Lakini kwa upande wangu mimi ni kuna surprise ambayo inakuja. Hii surprise ambayo ni Mke Feki, tamthilia ya Mke Feki. Na hii tamthilia ya Mke Feki inaenda kufanyikia ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tayari nanili mambo yote yameshawekwa sawa, production yetu tayari, management mambo yako vizuri. Kwa hiyo hii kazi mashabiki wategemee kitu kizuri, kwa sababu itafanyika ambao kwa kushirikiana na wasanii wakubwa kama nilivyowataja awali, kina Gabo, wasanii moja kati ya wasanii ambao nawakubali sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii wakubwa watakuwepo kwenye tamthilia hiyo, na production ambayo tunafanya nao kazi ni production kubwa.
E bana, nadhani mmeweza kumsikia ndugu yetu msanii wetu Maige Philipo Peter ameelezea mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu. Naweza kusema this is exclusive interview, hajawahi kuyasema popote, ndo kwanza unayapata hapa kupitia director wangu hapo nyuma ya kamera Squiz 51 Photogenic, the best in Chato City. Kwa hiyo tuichukulie sanaa kama kazi zingine. Ushanielewa ninavyosema? Wazazi, natumia fursa hii kuwaasa, msiwakataze watoto wenu kwa kipaji chochote, hata kama sio sanaa. Anaweza kawa na kipaji cha mpira, kipaji cha mitindo, netiboli, sarakasi, acrobatic, mambo kama hayo. Vipaji siku hizi ni kazi na ni ajira. Kama tulivyomsikia ndugu yetu hapo ameelezea changamoto zake na mafanikio yake, japo hajafika kule anakotaka kufika, lakini at least anaweza akasema sasa ndo anaelekea kwenye mafanikio na wazazi wake tayari wameshakuwa ni supportive kwake. Nadhani hapo kuna kitu cha kujifunza. Ndugu yangu Maige, neno moja kwa mashabiki zako ambalo sijakuuliza ila ungetamani wajue mashabiki zako, ungependa kuambia kitu gani?
Kwa mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Mashabiki nawapenda. Popote mlipo, I say, yani bila nyinyi mimi siwezi nikafika popote bro. Kwa hiyo mashabiki nawapenda, wakae wakijua tu kwamba Mwamba sasa hivi kuna kitu anakuja nacho. Kikubwa zaidi namaliza na hili neno. Nawapenda sana. Yani mkae mkijua nawapenda, hususan kwa mashabiki zangu wa Chato ndio wamekuwa watu wa kwanza kunisupport kwenye issue zangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki, kila laheri. Nawapenda, yani kiufupi nawapenda sana.
Hebana, kama mlivyosikia toka tunaanza mpaka tumemaliza, ulikuwa na mimi Host wako, presenter wako, the best in Chato City. Naitwa Z Classic HB Matunzo JR, sauti yenye mamlaka, jitu la mkoani, au vipi? Kwanza kabisa nimevalishwa na Squiz 51 Photogenic. Kama unavyoona kuanzia chini mpaka juu, unaweza ukamcheki kwa pamba kali, kodi kali, picha kali, video kali. Unaweza ukamcheki mwanangu hapo nyuma ya kamera anaitwa Squiz 51 Photogenic. Endelea kufuatilia video zetu kwenye chaneli yetu kwa jina la Matunzo JR, Matunzo JNR. Ewe.